Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Leo ni siku ya furaha kubwa na shukurani nyingi kwa Mwenyezi Mungu. Nyote mnafahamu siku ya leo hatukuitarajia iwe hivi kwa sababu ya mambo yaliyotukia wiki chache zilizopita. Wale ambao hawaitakii mema nchi yetu walipotaka kufanya vitendo vya hujuma ili kutuharibia maendeleo ambayo Mwenyezi Mungu ametujalia kupitia Rais. Semeni wameshindwa! Wameshindwa! Asante sana Mheshimiwa Rais.
Naomba tumpigie makofi mengi sana na vigelegele Profesa Palamagamba Kabudi, waziri wetu wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, sasa ni zamu ya Mheshimiwa Dr. Medard Kalemani, Waziri wa Nishati.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, viongozi wote wa meza kuu, wageni wote waalikwa, mabibi na mabwana, nimepewa nafasi ya kusalimia na ningependa nisalimie, lakini ningesema mambo mawili ambayo ni ushuhuda wa serikali ya awamu ya tano imeyafanya sambamba na kupokezi wa ndege leo. Mheshimiwa Rais, mimi nasimamia masuala ya nishati na ningependa kutoa taarifa kwa wananchi kupitia mkutano huu. Mheshimiwa Rais, mambo haya makubwa uliyoyafanya pamoja na mambo mengine. La kwanza ni ujenzi wa mradi mkubwa wa kufua umeme wa megawati 2115 katika mradi wa Julius Nyerere. Mheshimiwa Rais, si muda mrefu mradi uliuzindua mwenyewe mwaka jana. Ningependa kutoa taarifa, ujenzi wa mradi huu unaendelea vizuri na utakamilika ndani ya muda, na tuna matarajio makubwa wa Tanzania kukamilika kwa mradi huo kutatua changamoto zote za umeme hapa nchini. Mheshimiwa Rais, tunakupongeza sana kupitia mkutano huu. Mheshimiwa Rais, pamoja na jambo hilo, tunaendelea kusambaza umeme nchini. Kama mnavyofahamu, Watanzania wote wanahitaji kujenga uchumi wa viwanda, na injini kubwa katika kujenga uchumi wa viwanda ni nishati ya umeme. Mheshimiwa Rais, mwaka 2015.
Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, waheshimiwa viongozi wote mlioko meza kuu, Mheshimiwa Rais, kwanza nashukuru kwa kupewa nafasi ya kusalimia, lakini wizara yangu ya Viwanda na Biashara naungana na Watanzania wote kukushukuru Mheshimiwa Rais na kukupongeza kwa kuzidi kusaidia sekta ya viwanda na biashara nchini kuunganishwa na miundombinu ambayo bila kuwepo kwake ujenzi wa uchumi wa viwanda ingekuwa ni changamoto kubwa. Lakini Mheshimiwa Rais, kila kukicha tunaona jitihada zako, tunaona vision yako chini ya uongozi wa serikali ya awamu ya tano ya kuhakikisha ujenzi wa viwanda nchini tunaufungamanisha na miundombinu wezeshi upande wa anga, barabara, reli, meli zinajengwa kwenye ziwa Victoria, baharini. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana kwa mikakati hii. Hakika Tanzania ya viwanda tayari imeshaonekana. Watanzania tumeamua, tunasonga.
Make your day right. Gilly Bonny.
Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.